Akiingia kwenye ubinti wako, ubinti wako unafanyaje? Unaharibika. Yona akiingia kwenye ujana wako, ujana wako unafanyaje? Unaharibika. Yona akiingia kwenye utumishi wako, utumishi wako unafanyaje? Unaharibika. Tunaona Yona alipoingia kwenye ile merikebu na upepo ukafanyaje? Ukatokea kuharibu nini? Ile merikebu. Kwa hiyo hata wewe unapomruhusu Yona aingie kwenye mambo yako, anakuharibia. Unapomruhusu Yona aingie kwenye mahusiano ya kati yako wewe na kijana fulani, Yona anakufanyaje? Anakuharibia. Kitu kingine, yawezekana ukamkumbatia mtu au kitu fulani ama hali fulani bila kujua, kumbe ni tatizo kwako. Yawezekana ukamkumbatia mtu au kitu fulani ama hali fulani bila kujua, kumbe ni tatizo kwako. Ile Yohana 1:3 tunaona Yona akaingia kwenye ile nini? Merikebu, kumbe akawa ndio tatizo. Kwa hiyo unaweza ukamkumbatia mtu, unaweza kukumbatia kitu, kumbe ndicho ambacho kinakuletea madhara pasipo kujua. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana vitu unavyokuwa navyo, watu unaokuwa nao, unaweza ukawaruhusu wakakuletea madhara, ukawakumbatia na kukuletea madhara. Tunapokuwa tumeingia kipengele cha kuona mifano ya kina Yona kwenye maisha yetu, unatakiwa vile vitu usiendelee kuvikumbatia kwa sababu vinaendelea kukuletea madhara. Yona alileta madhara kwa wale watu. Wale watu hawakujua kwamba Yona analeta madhara, na wangekuwa wanajua wasingekubali aweze kufanyaje kuingia kwenye ile merikebu. Tena anasema akaenda kulala nini? Usingizi. Kwa hiyo inawezekana wewe Yona wako amelala nini? Usingizi. Upo naye. Ukienda bwenini upo naye. Ukienda darasani upo naye. Yeye amelala usingizi. Ukiwa unajisomea upo naye. Yeye amelala usingizi. Alafu hujui kumbe ndiye sababisho lako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe dada, vijana wanakuja kwako, wanaongea na wewe, anaongea wa kwanza, anaongea na wewe, anakuacha. Anaongea na mwingine wa pili, anakuacha. Anaongea wa tatu, anakuacha. Miaka mitano imepita sasa hivi wanakutongozaga tu. Lakini hakuna anayefikia nini? Hatima. Kumbe kuna shida ndani yako. Yuko nani? Yona. Tena amelala na nini? Na usingizi. Kama ni kwenye msengele, wanaosema FIFA msengele, kama ni kwenye lile ligodoro likubwa la 500,000 sijui lile, sijui, lakini amelala nini? Usingizi. Na upo naye kabisa. Na unafahamu kabisa yupo. Tunapaswa kumwomba Mungu wetu atusaidie kumtambua Yona mapema kabisa. Tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kumtambua Yona mapema kabisa. Hawa wapendwa wenzetu wao hawakumtambua kama Yona ni tatizo mpaka walipopata changamoto ndipo walipokuja kubaini kwamba Yona ndiyo tatizo. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa umuombe Mungu wako akusaidie kugundua Yona mapema, kumgundua Yona mapema kabla hajaingia. Yaani anapokusogelea tu ni mara moja, usimruhusu kuingia kwako. Twende ile Yona 1:5. Yona 1:5 d mpaka mstari, mimi hapo nimeandika Yona mstari wa kwanza, Yona sura ya kwanza mstari wa 5 d mpaka 10, lakini pia nikaandika na mstari wa 12 e. Yona mstari wa sura ya kwanza mstari wa 5 d mpaka 10, koma, alafu nikaandika na 12 e. Hapo pia kuna vitu ambavyo tunajifunza vinavyohusiana na huyu mwenzetu.